Uchawi. Tuko sawa sawa? Ila laana ni neno ambalo limebeba kitu kinaitwa hukumu. Laana ni hukumu iliyokamilika. Yaani kama mtu alikwambia na wewe utakuwa hivi, maana yake tayari ushahukumiwa. Ndio maana ilifika mahali Mungu akamwambia Ibrahim, watakao kubariki nitawabariki na watakao kulaani nitawalaani. Aliyebariki familia yako Jumamosi ya leo abarikiwe. Aliyelaani familia yako Jumamosi ya leo alaaniwe. Sijasikia amina yako sawa sawa. Uko tayari waliokulaani walaaniwe? Uko tayari waliokubariki wabarikiwe? Haleluya! Laana ni neno ambalo limebeba hukumu na inapoachiliwa sehemu. Ndio maana huwa nasemaga hivi, mara nyingi laana haifanyaji kazi bila yule mtu aliyetamka kufariki. Laana ambayo inafanya kazi ni laana za watu wenye vyeo kwenye maeneo ya madhabahu za kifamilia. Hizo huwa zinafanya kazi kwa sababu kinachotekeleza maneno yake ni ile mizimu iliyoko nyuma yake. Anayetamka neno la laana mpaka atakapoondoka nafsi yake ile kutimiza alichokuwa ameikusudia. Ndio maana kuna watu wanapataka neema kabisa ya kuota kwamba aliachiwa laana na anamuona huyo mtu ambaye alimtamkia laana anamtokea na kumzuia kila anakotaka kwenda, anamzuia. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Kulaana haitendi kazi bila yule mtu kuondoka, ila inafanyika mlima. Inafanyika mlima. Kwa mfano mimi ninapotamka hapa, wanaotekeleza majukumu wanayotamka ni malaika, si ndivyo eh? Ninapotoa unabii kwa mtu, anayetekeleza majukumu ya unabii yule ni malaika wa Mungu anayeagizwa kwenye eneo lile. Anayesimama kupitia madhabahu za kwao akatoa laana kwa sababu ya cheo alichonacho, mizimu ya kwao inamsaidia kutekeleza majukumu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa kifungo namba 2 ambacho kinaweza kuitesa familia yako bila wewe kujua, laana. Kifungo namba 3 ambacho kinaweza kikaitesa familia yako bila wewe mwenyewe kujua pia ni roho ya uchawi. Roho ya nini? Ya uchawi. Na uchawi unapata idhini kutoka kwa mizimu ya ukoo wenu au ya boma la kwenu. Kwa hiyo inaenda kuomba ridhaa kwamba kuna mtu ametushinda hapa, tunataka tumshughulikie. Wanatoa ridhaa. Kwa wanaingia kuanza kupambana na ninyi. Hivyo ni vifungo vya aina tatu. Na hii roho ya uchawi ni ile ambapo inaenda kusoma hivi familia ni ya aina gani. Ikishajua ni aina gani, anayeanza kukamatwa kwenye familia, baba si kichwa. Baba si kichwa, anakamatwa mzee wa familia, anazikwa. Akizikwa na kizazi chake kinazikwa, kinawekewa limit. Ndio maana unaweza ukaenda kwenye maombi mengi au ukaenda mahali pengi ukaulizwa baba yako yuko wapi. Amen. Maanake anaweza kaonekana amezikwa sasa, lakini kumbe ule ni mkumbo uliozika baba na wana watoto wake. Hivi dereva akitekwa wa gari, si mtapelekwa popote? Si popote mtaenda, hata kama ni porini. Mungu amekupa neema ya kuja kwenye madhabahu ya ukombozi. Leo kicheko kinaingia kwenye familia yako. Kicheko lazima kiingie kwa familia yako. Kila madhabahu iliyokamata watoto wako leo inafitinika na kuanguka chini. Hebu geukia jirani yako, mwambie lazima watapike familia yako. Mwambie tena lazima watapike familia yako. Na nilisema katika familia kuna karama ngapi? Nimezirudia mara nyingi sana.